Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi mliojitokeza hapa na kwa makaribisho mazuri sana hapa leo sehemu ya Ubungo, asanteni sana. Lakini napenda nikiri na kusema kwa dhati kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la raha, jiji la wenyewe, watani zangu Wazalamu. Napenda niwashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata na kuniwezesha mimi kuwa rais wenu. Asanteni sana kwa wana CCM, asanteni sana kwa wananchi wa vyama vyote. Nataka niahidi kwenu kwamba nitaendelea kuchapa kazi kwa kumtanguliza Mungu, na mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu ili katika kipindi hiki ambacho mmenichagua niweze kutimiza yale mnayoyataka kutimiziwa katika jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana. Ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa, mambo mengi yameelezwa na ni ukweli usiopingika. Leo ni siku ya raha, siku ya furaha. Hotuba zimeshatolewa nyingi. Hotuba za kwanza kabisa ambazo zilikuwa nzuri sana ni maneno ya utukufu yaliyotolewa na viongozi wetu wa dini. Ikafuata hotuba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Ninajua jana alikuwa Singida, kwa hiyo kwa uhakika ametembea usiku na mchana kuja hapa, na mimi leo ningemshangaa kama nisingemkuta Ubungo. Lakini yapo pia yaliyotolewa na Chief Executive pamoja na naibu waziri pamoja na mkuu wa mkoa. Mimi ndiyo maana nimeanza na kushukuru wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 60 tangu tupate uhuru mwaka 61, wanafahamu shida zilizokuwa hapa Ubungo. Mtanzania yoyote na wale ambao si Watanzania wanafahamu hali halisi waliokuwa wanaipata wakiwa hapa Ubungo. Ubungo hapa palikuwa ni pashida. Wapo watu walipoteza maisha yao hapa, na mimi namkumbuka kwenye mwaka 2015 wakati tunafanya kampeni, staff sergeant mmoja ambaye alikuwa mwongoza pikipiki alifia hapa kwenye mataa. Mungu aziweke roho za marehemu wote waliotangulia kwa amani. Kwa hiyo Ubungo ilikuwa ni changamoto kwa Wazalamu. Hapa palikuwa panaitwa black spot. Nina uhakika wapo watu walipoteza maisha yao hapa kwa kuchelewa kufika Muhimbili au kwenye hospitali wakati wangeweza kutibiwa. Wapo watu waliochelewa hata safari zao za haraka wakiwa wanaenda airport. Wapo watu hata waliopoteza wachumba wao kwa kuchelewa kwenda kufunga ndoa kwa sababu ya junction ya Ubungo. Na inawezekana zipo ndoa zilizoachwa au kuachika kwa sababu watu walichelewa kufika nyumbani kwa sababu ya matatizo ya hapa Ubungo. Kwa hiyo Ubungo, kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, ni mahali ambapo palileta shida kwa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuungana na ninyi nikisema leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwana Dar es Salaam na kila Mtanzania. Mwaka 2017 nilifika hapa nikiwa na rais wa World Bank, Benki ya Dunia. Na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja Tanzania, na nikamuomba, na siku hiyo hiyo nikamuomba aje aweke jiwe la msingi. Tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji pesa.
Jenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia, kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest. Kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest. Ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240, 250 zilizozungumzwa, na kandarasi akatangazwa akapatikana.
Wewe unakuwa bado mtaani.
Daraja leo imekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali.
Wewe
Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana.
Haki ya Mungu.
Leo wakati ninatoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana, nimeshangaa.
Unaona? Ila
Ukigeuka kushoto magorofa yako tu ya mavio, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuhakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha.
unaona ila sasa unaona kumbe lakini ina 0.2. Hii ina dola 110.
Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa.
Hii ina hela 7, hii ina hela.
Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya mageuzi makubwa katika mitaa yenu.
Hii haina hela, hii ndio ina hela Mm. Dola 7 huyo ina 8 dola 7.
Amezungumza hapa waliotangulia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza, tumetumia zaidi ya trilioni 1 kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya Dar es Salaam.
Huyo unaona shuti kali anapunguza.
Leo nenda mpaka Mbagala, nenda hata ndani uchochoroni utakutana na lami.
Anapunguza
Ukienda Sinza hapa utakuta kuna barabara 4. Hapa tunatandika barabara 8. Wengine walisema ni pana mno. Hiyo ndiyo Dar es Salaam.
ina
Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam, nawapongeza sana Watanzania kwamba tumeweza, na mkiamua mnaweza.
unaona 28. Ila kama kidogo.
Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa Tanzania.
Lakini huyu naye
Magari yanayopita hapa kwa siku tumeeleza ni zaidi ya magari 68,839 kwa siku, magari 68,839 yanapita hapa.
huyu naye hajaweka, unaona, ila angalau anacheza 1 2.1.
Sasa ukishafikiria magari 68,839 yakae yanasubiriana barabarani, unaweza ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana.
Huyu dakika 2 3.
Leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa. Sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali,
Kwa hiyo namba moja shuti kali pale, namba mbili
na katika jiji la Dar es Salaam pia mtaona maflyover mengi yanatengenezwa.
shuti
Niliamua flyover hii, interchange hii tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi.
cheza Yanga hii.
Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye Teuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu,
500,
na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu.
200.
Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam ya masoko, mastendi na kadhalika, yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi,
Niangalie nani ile nywele anacheka nani hapa
na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote.
nimekuonyesha nimeshakuonyesha
Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii,
ila anacheka kibonge pembe pembe naye anakuja juu sasa.
na ndiyo maana sikusubiri kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niliite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi.
Ila wanacheza
Kwa hiyo nimechange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania.
na kafanya yote ila nani umeona utachukua kule. Ana 700.
Niwaombe viongozi wa CCM ambao mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana kwa kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali, msije mkakubali utetezi wa aina nyingine yoyote ikiwepo kisingizio cha corona. Mfano ni huu hapa, daraja limekamilika. Tukienda kwa spidi hiyo, nchi yetu tutaibadilisha haraka sana. Tunaenda vizuri, tumeingia kwenye uchumi wa kati, mambo yanaenda na uchumi unaendelea kujengeka. Nchi hii ni tajiri, ni lazima utajiri tuliopewa na Mungu tuutumie kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru wajenzi, wasimamizi na wana Dar es Salaam wote. Napenda kuwashukuru pia wote walioshiriki katika ujenzi wa mradi huu.
Yaani sasa ndio ulivyokuwa au nimedhoofisha?
Napenda niwashukuru waimbaji wa Chuo cha Utumishi kwa nyimbo nzuri sana.
Eh?
Napenda kuwashukuru bendi yetu ya polisi. Lakini napenda kuwashukuru Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, tuendelee kushikamana, twende kwa nguvu, kwa pamoja, tusimame kwa pamoja kwa upendo mkubwa, tutashinda kila yanayokuja mbele. Tanzania ni nchi inayojitambua. Tanzania ni nchi inayojiamini. Tanzania ni tajiri. Tuendelee kudumisha amani yetu na upendo. Siku zote tumtangulize Mungu katika shughuli zetu, tutafanikiwa sana. Napenda kwa mwisho kabisa niwashukuru kamati ya miundombinu ya Bunge kwa jinsi ambavyo imekuwa ikisimamia miradi hii chini ya Mheshimiwa Kakoso. Lakini napenda kuwashukuru sana wabunge wa CCM wa Dar es Salaam. Ninapotembea Dar es Salaam sasa natembea kwa raha mbali. Katika majimbo yetu tutembelee, tujue kero zetu, tusiwe tunasubiri kero mpaka itoke, kama ile shule hii ya King'ong'onini huko. Ni lazima sisi viongozi tujipange katika kutatua kero katika maeneo yetu. Ninashukuru mkuu wa mkoa ulivamia. Nilitaka nitoe demo, ningeanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, sijui mwenyekiti wa kanseli mpaka mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu Wananchi hawa waliotuchagua, hata waziri, wananchi hawa waliotuchagua wanataka waone matokeo ya yale tuliyoyaahidi.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.